Kwa nini Mbeya Jiji wapate mkoa mmoja, si Mbeya DC tusipate? Alafu kila mwaka ndio inakuwa hivi hivi, tunadanganywa kwa 2500. Manake nini? Akati tunakatwa. Huu si ujinga huu? Tunataka haki yetu. Wanatudanganya chakula kitakuwepo, chakula kipo. Eh? Siku zote Mei Mosi zote sisi tunakuwa wa mwisho kuondoka. Kwani sisi hatutoi hela zetu huko? Watu wanatoka Ilungu, Ikukwa, wanaondokaje kwa mfano?
Naitwa Hosia Jonas Mwarwanda. Ndio. Tunachodai sisi hawa watu toka muda mrefu tunakuja hapa wanatupa shilingi 2000 2000, lakini wote unaoona hapa kwa mwaka mmoja, yani watu wanachangia zaidi ya 100,000 na point kwa mwaka huu. Sasa leo wenzetu wilaya zote wamechangia fedha, wamepewa posho 30,000 30,000. Sisi hapa hata 100 walituahidi kwamba tumepika chakula, nacho chakula hakipo. Sasa tunasema sisi hatuwezi kuondoka leo hapa kama nauli hamna.
Ndio utaratibu wa kila mwaka, ndio utaratibu wa kila mwaka kwamba wanachama fulani kwamba lazima wapate kila kinapotokea Mei Mosi kama hii. Umeona? Sasa unapoambiwa kwamba hela hazijatoka, hati wilaya nyingine zimetoka. Sasa inakuwa vipi? Na mkoa ni mmoja na chama ni kimoja. Yaani hiyo inakuwa vipi?
Hiki chama tumeingia kwa moyo wa dhati, lakini sisi kama Mbeya DC kila mwaka tunatoka na kelele uwanjani. Wenzetu wote Watuge, vyama vingine vyote kama hivi mnavyokuona kweupe, wenzetu wote hawapo, ila si kila siku tunabaki tunalia nini, hatuna posho. Leo tuliahidiwa kutoka kuna chakula wapi? Ukumbi wa Otu. Kuna watu wametangulia kule, hakuna chakula. Sisi tumebaki uwanjani. Uwanjani hapa nako hakieleweki kitu chochote. Tuna kiongozi amekimbia, hayupo. Kama hivi tuna kiongozi wa mkoa ndo amekuja hapa, kiongozi wetu wa wilaya hayupo. Tunadai haki zetu, hayupo. Anasema amefiwa. Amefiwa kwa uwanjani alikuwepo, amefiwa saa ngapi?
Uwanjani mbona alikuwepo? Eh.
Kwenye mkoa mmoja halmashauri nyingine zinapewa posho tu, TALGWU wale wale Tuge ndio kila siku wanapewa posho. Mfano kwa reference tu, Chunya mpewa 30,000, Mbeya Jiji mpewa 20,000. Kwenye TALGWU ile ile ambapo chanzo ni ule ule mshahara. Tunauliza, ikabidi niondoke sasa kwenye protocol, sababu kidogo unajua protocol. Ukiona wa wilaya nimekusumbua na mtoto wa mkoa, nikaenda kwa katibu wa mkoa, nikawa mkatibu wa mkoa, bila kuja mwenyekiti wako wa wilaya na katibu hapa hauondoki. Mbeya DC hakuja kaa vizuri, tukaja hapa, tumefika, ametukimbia mwenyekiti, katibu wake naye katukimbia, wakajua wamevaga. Walichokifanya ni kusema wanaandaa chakula na chakula chenyewe wameandaa, hawajaandaa popote. Kwa tunajiuliza sisi, shida ni moja tu, ni dharau. Hatupendi kudharau TALGWU. Tunasema mshikamano daima. Tukidharaulika leo, kesho tumeamua tukufanye Simba ya DC, impact ya leo ifanye kesho ikawa nzuri.
Hayo ni makosa tumefanya.
Ni makosa mmefanya, si ndio?
Na ametujibuje
Na kwa nini mnafika hapa watu wanakuhoji Darika anawatukana watu wangu, kwa nini?
na yeye mwenyewe
Nasikia
Amewatukana.
Joyce mwenyewe sema mimi nifanye nini, napata wapi?
na wewe mwenyewe pia umetukana.
Mimi nimeongea na mtu, mimi leo sijaongea na mtu yeyote.
Njoo. Ameongea kwenye simu.
Sasa
Kwa vile sipo atasema lolote mwenyekiti.
Aje.
kuna vitu viwili. Kwanza nilichochukia mimi ni kitu kimoja, niwe wazi tu. Kweli. Mimi nilichochukia kuto kuwashirikisha watu, whether una hela au huna hela. La kwanza. Lakini la pili, mimi mnatambua kabisa nina mgogoro na nyie, mmepoteza sare za watu wangu. Mnatambua mimi nina mgogoro na nyie kwa muda wa siku mbili hizi hapa.
Sawa sawa. Sawa bosi.
Siishi vizuri wala silali vizuri kwa sababu ya huko. Kwa sababu leo kumwambia bosi wangu kwamba tusaidie zingine alipoteza mtu fulani, wanaweza kuona mwenyekiti huyu haaminiki.
Sawa sawa.
Kwamba pengine anatafuta mimi za kuuza, kumbe kuna uzembe wa mtu amefanya nini? Amesababisha.
Hilo nalikubali bosi.
Hilo la pili. Lakini lingine, mnaondokaje sasa wakati watu wako hapa na hakuna majibu? Solution haipo.
Mimi nilimuomba ruhusa mwenyekiti, nimemwambia mimi nimefiwa tangu jana, kwa hiyo nikipokea tu cheti mimi naondoka.
Na
Unamuomba wa nini aje hapa mzee?
mwenyekiti wako kawajibu watu vibaya. Mbaya zaidi, Kaondoka na zawadi za watu hata uwanjani hapa wanatafuta, amezima simu. Mimi yote nayajua.
Basi mwenyekiti, naomba nisamehe kwa hilo.
Sasa wewe uko umesema uko msibani, uko msibani sehemu gani?
Nilichokosea sijaja kukuomba ruhusa wewe ama katibu.
Msibani uko Njombe.
Huku Forest, huko hospitali mpya kwa juu.
Sasa
Huko hospitali ya mkoa huko.
uko hospitali ya mkoa
Kwa juu yake.
kwa juu yake. Unaweza ukatusaidia ukaja uwanjani hapo, kwa sababu mimi niko nao hapo, tutoke hapa tukiwa salama, ili kila mtu ajue cha kufanya. Si kwamba watu hawa hawawezi kusafiri kwenda nyumbani, si kwamba tusiwaendeleti sana, lakini ni haki yao.
Hatimaye shule sekondari ya Arise iliyopo Mbalizi nje kidogo ya jiji la Mbeya imeanzisha masomo ya kidato cha tano kwa mchepuo wa HGE, HKL, HGL, HGK ambayo yataanza rasmi Juni 9, 2023. Shule hii inayofanya vizuri kitaaluma ndani na nje ya mkoa wa Mbeya ni ya bweni kwa wanafunzi wa kike na kiume. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary na Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 2. Mwanafunzi anatakiwa kuwa na krediti 3 ili kujiunga na masomo shuleni hapo. Kwa mawasiliano tupigie kwa nambari za simu 0763 73 53 60 ama 0767 11 88 22 na 0762 77 28 36 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Wote mnakaribishwa.